John Ngugi wa Teio ameiambia mahakama kwamba angependa kuchukua mkopo katika benki ili alipie wanawe karo ya shule. Wakati huo huo, hakimu Daniel Ogembo amekubali ombi hili, kumaanisha kwamba Mugo ambaye amekuwa rumande kwa siku 10 ataendelea kuzuiliwa.
Njuguna Gitau, kweli ama si kweli? Bernard Ngure Maringa.
Huku hayo yakijiri, watu watatu wamefikishwa mahakamani katika eneo la Kikuyu baada ya kupatikana wakiwachinja punda. Inadaiwa kuwa watatu hao Jerafeshiel Nduma, Samuel Gitau Njuguna na Bernard Ngure walipatikana wamewachinja punda 10 huku wengine watano wakingoja kuchinjwa. Sasa washukiwa hao wamehukumiwa kifungo cha miezi 18 au kulipa faini ya shilingi 70,000 kila mmoja. Tukiachana na hayo ni kuwa familia moja katika kijiji cha Ulanda, kaunti ya Migori, inakadiria hasara ya mamilioni ya pesa baada ya kundi la waendeshaji bodaboda kuvamia eneo hilo na kuchoma vyumba vitatu. Hii ni baada ya kundi hilo kupata ripoti kuwa mshukiwa Joel Juma ambaye alihusika katika kuiba bodaboda ya mmoja wao alikuwa akiishi eneo hilo.
Wote nimeshawaita kwa ofisi yangu. Juma nimeshamuita kwa ofisi yangu mara karibu 3-4, nikimshauri na kumuonya kutembea na watu ambao ni wabaya.
Hassan Farah, Citizen Nipashe Wikendi.